Yeah, you already know it's a JRTV. My name is Alemo, a man from the top of Africa, I mean Kilimanjaro. Nyumbani kwanza ina sound hivyo and this is Star Talk. Salute kwanza kwa wadau wote ambao mna subscribe channel yetu. Salute kwa wadau wote ambao msha share link kibao, si ndio? Alafu wewe ambao unani watch for the first time, fanya kitu kimoja, bonyeza alama nyekundu hapo kwenye simu yako, alafu bonyeza alama ya kengele, utakuwa unafanya kitu poa zaidi, mara all notifications za JRTV unaenda kuzipata humo. This is Star Talk. Leo tupo na Mtumbadi, brand kubwa, anawakilisha nembo ya Geneva of Africa, Chuga Chugani. Mzee baba ni aje?
Ase hamna noma wala nini, ase baba la baba imetulia.
Au sio? Before hatujaenda mbele zaidi, mzee baba, tunataka tulio tufahamu jina lako kamili, lile jina la cheti cha kuzaliwa lile. Jina lako la cheti cha kuzaliwa unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Lomnyake Manuel Roine Moleli.
Masai sio Masai, Meru sio Meru.
Masai baba la baba huko Ngaramtoni Masai, Lomnyake Manuel Roine Moleli.
Kimasai unakijua mzee baba?
Ase nakijua kidogo kidogo, maana zamani kwa nitakiwaga niende nikaishi kwa Ngaramtoni baba la baba, ningekaa kinjerefu, ningekuwa nakulaga mashuka, makutoboa masikio ile ya kiasili zaidi. Nikagoma nikaamua kung'ang'ania mjini, yani nakijua kidogo.
Kwa mbali. Hebu mwambie mtu shikamoo kwa Kimasai.
Yo, habari no baba la baba, nakwambia sidai.
Sidai.
Nzuri, habari ya kwako? Nzuri baba.
Au sio fresh mzee baba? Mali kubwa umesoma mpaka kwa yani level yako ya kusoma wewe umeishia kiwango gani?
Mimi nimeishia kidato cha pili au form 2.
Kidato cha pili. Ilikuwaje sasa, ilitokeaje sasa ukaishia kidato cha pili wakati ulikuwa wewe unajua genius Kiingereza kina nasa kama hivyo?
Baba la baba, kutokana na nini baba la baba? Ule usumbufu usumbufu na ile ambushi ambushi ya skuli na utundu utundu, kufika hapo kwenye eneo la kuchukulia madiko, tunachukuaga madiko hapo skuli, nikamlamba mwalimu na sahani, baadaye kunipiga kibao cha masikio, nikamzima gari, yani kumzima gari alizimika. Nikabidi na mimi nijiongeze kwa kukimbia, baada ya kufanikia kuchoropoka, maana nilikimbizwa na wanakijiji na wanafunzi, yani ilikuwa ni balaa, angenikamata ilikuwa sijui iweje.
Ilikuwaje sasa wewe paka ikatokea sasa ukamfumua sahani ya koromeo teacher?
Sasa si moja na mbili kunikuta hapo ni kwenye mstari, akaniambia wewe umetokea wapi? Mbona nilikuwa sijakuona kwenye huo mstari? Mbona umejichomeka? Nikamwambia nimejichomekaje ase hela inalipwa na nani na mzazi wangu kwa na mimi niache kuja kula ase vipi teacher ase mmepika kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu si wanafunzi. Akanilamba kibao cha masikio. Nikaona teacher mvipi tena? Yaani kama amemkanyaga nyoka mkia ni hasira, nikamlamba sahani ya koromeo dingili.
Kuanzia hapo mzee baba na wewe shule ukasema school bus.
Baada ya muona mwalimu amezimia nikajua amedanja, kumbe alizimia bana.
Au sio?
Baba.
Kwa hiyo baada ya hapo mzee baba ukaanza sasa harakati mtaani nini, una haso nini?
Harakati za kuwasoa.
Haso yako ya kwanza kabisa ulianzia wapi yani?
Haso wangu wa kwanza nilianza kitaa kitai, kushika gunia, kuingia masamasa, wanasema masamasa kusakura sakura, masamasa yani kuwasolini. Au unasemaje baba la baba? Kuwasolini ndio ile na peremba peremba, mabobo, scraper, maisha na go. Nikitoka tena huko kuna mbishembishe zingine za kutengeneza mashada kwenye makaburi. Muona baba la baba napanda miti, naenda nakata majani ya mashada na wapelekea wadau walonituma, napewa kibunda yangu, maisha yanaenda.
Kwa hiyo mzee baba unapamba hadi makaburi?
Kupamba makaburi mimi napeleka tu majani, kuna wanaopamba.
Wewe kazi yako kuokota tu yale majani. Kwa hiyo baada sasa ya hapo wewe shule nini kuacha nyumbani kwanza walipokeaje hiyo issue mzee baba?
Wakaona tu jamaa bana, kwa kuwa ni yeye ameleta ukorofi wake, na nia ilikuwa ni kwamba nyumbani hapa walikuwa na nia mimi nifike mbali, wanisupport kwenye elimu. Atajua yeye bana, si hamna hapa kibunda kumuendeleza tena, apambane na maisha yake bana, mtu mzima huyo bana. Na mimi nikaona hamna noma bana, maisha ya siku hazigandi wala siku hazisimami, siku zinaenda. Nikaendeleza harakati zangu, maisha yanaenda kama kawaida. Najilisha, najivisha, maisha ni mbele mbele yao.
Okay, una wazazi wako wote wawili, baba na mama?
Kwa kweli babangu amefariki muda mrefu kwa sana, mwaka 2003.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Kipindi hicho mimi nilikuwa na umri wa miaka mingapi baba la baba? 2003 nilikuwa na miaka 12.
12. Sasa hivi una umri gani kwani?
Na miaka 29.
Kumbe bado kijana tu, una nguvu mzee baba. Demu wako wa kwanza mali kubwa ulimpatia wapi mzee?
Demu wangu wa kwanza baba ilikuwa ni skuli skuli baba huko.
Karatasi nini, I love I love, makopa mengi.
Najua tena I love you love you mengi. Baba la baba ndo manzi yangu wa kwanza.
Baada ya kumpata huyo manzi, mtoto wako wa kwanza ulimpata baada ya kupata manzi wangapi? Baada ya kupita na manzi wangapi?
Kama na mamanzi kama hata mamanzi 10. Nikaja kukutana huyo na huyo wa 10 ndo ikawa ni yedede yani
Basi namba za vocha hizo mzee.
Kwanza vocha, lakini sasa ndio hivyo, na ujana nao pia ni maji ya moto, una dang dang no position, mara huku mara kule utulii. Si unaelewa tena ujana maji ya moto.
Kwa hiyo baada ya hapo mzee baba ndo baada ya mamamsi 10 ndo ukapata la mama.
Ndo nikapata la mama ambaye
ukambandika capital D.
Ndo nikambanduka hiyo capital letter ikamleta mtoto Dunila, na akawa kutoka kwenye kijusi paka akaungana akajileta macho kichwa nini, akaja akachomoka akawa mtoto baba.
Baada ya mamanzi 10 ndo ukampata la mama ukamtia capital D, akapata katoto wako. Huyo mama unamkumbuka jina lake la kwanza aliyokuambia siku ya kwanza umekutana naye? Alikwambia jina la ukweli kweli mzee baba?
Sijajua maana aliniambia anaitwa Anna Maria.
Sasa hivi anaitwa nani?
Kwa kweli kwa sasa hivi nasikiaga watu wanamuita Kirikuu.
Kwa alikudanganya uongo?
Alinidanganya anaitwa Kirikuu babangu.
Mtoto unampa mahitaji yote mzee baba?
Nampa mahitaji yote baba la baba anaostahili kama mtoto kuhitaji matumizi kwa baba yote nampatia.
Jina la mtoto nini anaitwa nani? Mari kubwa la kisanii au
anaitwa Benson Marikuba.
Jina lako ni Marikuba?
Anaitwa Benson Lomnyaki.
Lomnyaki. Jina la cheti lako wewe mwenyewe, sio jina la kazi. Fresh mzee baba. JR TV nyumbani kwanza, tupo na mtumbadi Marikubwa, bonge la Star Talk Show, never been happen ndani ya JR TV. Mzee baba ana haso sana, talent kubwa ya Marikubwa mziki na uigizaji. Marikubwa ukiacha na kuimba pia ni mwigizaji. Tuanze kwanza na kuimba mzee baba. Ulianza safari ndefu sana, watu wakasema Marikubwa, Marikubwa, Marikubwa akatoboa, Marikubwa akatoboa. BSS ukaua sana. Ilikuwaje mzee, safari yako ya muziki sasa imeendaje? Maana tumekuona utoe hata hit song mzee baba.
Baba la baba, kuhusu hit song, wala washabiki wangu wala wasiwaze wala wasianye wala wasimbwelembwele, wakae kwa kutulia. Ni mkao wa kula tu, kuna dude nimeliachia.
Au sio mzee baba?
Baba la baba, ni bado video tu kulifanyia liwe kwenye ma TV huko baba.
BSS kipindi kile ulichukuliwa mzee baba na Madam Rita, ukachukuliwa ki VIP kabisa.
Baba.
Ulipanda ndege mzee baba?
Ni mambo ya chopa baba la baba, dwas Dar es Salaam hiyo. Masaa mabe babangu.
Kalala mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari.
Anze kwenye ndege ndugu wangu, wewe acha. Tu hata kipata gari langu mimi nitanunua helicopter ndugu wangu. Ni kwere kweche. Yaani ni luxury baba la baba, ma AC kama yote, huduma za kwenye ndege. Jamani, Marikuba, kuna kinywaji, kuna keki, kuna nini? Wahudumu kwanza wenyewe ni fantastic mavitu yao babangu. Ni yedede yedede ase kwenye ndege ni kwere yao. Ndio maana ndege inauzwa ghali kuliko gari.
Kipindi kile umeenda BSS kufanya show, ulienda kama msanii au ulienda kama mgeni tu rasmi tu?
Kwa kweli mimi niliitwa kama msanii mshereheshaji wa comedian na uimbaji ndani yake. Talanta zote mbili ninazo.
Madam akakusogeza mzee baba.
Hey, madam bwana alipanipa support pale nini na nini. Sema ana noma madam mpaka sasa akijaga hapa Arusha kwenye ma BSS kusaka mavipaji, madam ni peace love, madam ananisupport support, maisha yanaenda bana. Madam ndo amenifanya mpaka Watanzania wakanijua na ustaa ukawa zaidi. Madam nakupenda sana madam. I love you mama la mama, mama la kujali watu, mama la kusaidia watu, madam. Shout out sana madam.
Kwa hapa TZ right now, wewe kama Marikubwa msanii, una rap au unachana kwanza?
Mimi nachana mizka, chana mizka, chana lies man nigga.
Au rap?
Naimba mimi nachana na kurap yote yote, R&B fanya yote. Kipaji cha uimbaji.
Hadi reggae unapiga, naona na dread.
Naimba paka reggae.
Dread hizo au afro mzee baba?
Hii ni afro pop, sema sasa wengine wanataka rasta rasta sana nitafanya, itabidi tu nikubali hivyo hivyo. Hizi ni coco air. Yaani ni rasta mdogo, rasta anaekua coco air baba.
Kati ya wasanii wawili hao wanaokutajia wewe kama msanii wa hip hop sasa hivi TZ, kati ya Chidi Benz na Nikki Mbishi, ukiambiwa upige nao collab, yupi utamchagua?
Ase nitamchukua Nikki Mbishi. Ni kwere.
Kwa nini Nikki Mbishi mzee baba? Niki mbona kwa nini Niki? Chidi ujue ni mbaya naye.
Ni mbaya pia naye Chidi Benz kwa ma freestyle, lakini pia naye Nikki Mbishi tu mimi namprefer, namkubali.
Kwa muuni anakubalika na muuni. Mjuba anakubalika na mjuba.
Baba la baba, exactly baba.
Fresh mzee baba, kuna Diamond na Harmonize. Kati ya hao wawili ukiambiwa uwe nao kwenye lidude mzee baba, li hit song li bang bang huku mtaa, utamchagua mzee baba yupi kati ya hao wawili mzee?
Kwanza umeshasema ni nani? Diamond na Amo. Umeona eh? Ina maana kwamba ile Diamond ni kitu cha thamani ase. Utaachaje Diamond ase? Diamond baba. Diamond ni kitu cha thamani sana na anajua ase. Diamond amefanya mziki wetu Afrika Mashariki na nje. Kama ni mtafuta hela, kweli yule ni mtafuta hela, ni sakura sakura wa hatari. Diamond shout out sana baba la baba. Kwani huyo Amo si nani tu, Diamond mwenyewe amemsupport, yuko baki. Anajua mwenyewe na Amo anamjua baba yake mwenyewe ni Diamond. Diamond ndo support bana se. Kati ya dingi na mtoto sikio linazidiki kichwa. Hamna bana, Diamond baba.
Au sio? Mari kubwa, staili yako naipendaga moja. Hivi unaweza ukaniambia siku yako wewe ya mwisho kuvaa socks za viatu ni lini?
Sikumbuki wala sina kumbukumbu.
Mara ya mwisho kuingia
Yes, ndo nilikuwa nimevaa siku hiyo baba la baba, kweli nasema ukweli.
Ulivaa socks kwa nini mzee bangu?
Niliona tu socks kama socks pia inakusaidia kwenye viatu, viatu nao visitoe harufu mbaya, ni socks inasaidia kwenye viatu bana.
Ukaogopa madam nini akikuona aanze kubanabana pua nini?
Akaona huyu Markuba mbona ana kipaji kingine, maana nao kunuka viatu ni kipaji eti.
Mzee wangu. Kuna watu wananuka viatu utazani shimo la choo.
Ni kipaji, mtu ana kipaji baba, ni kipaji.
Mari kubwa, kiasi chako cha mwisho kushika kikubwa cha pesa, yani kile kiasi ambacho umekiona paka mzee baba unatetemeka wewe mwenyewe mjuba, lakini ukienda mtaani unaangalia kushoto na kulia kwa sababu unajua lolote utapigwa ngeta.
Yeah. Ase ni hiyo milioni 250 alionipa madam ndo hela yangu kubwa. Lakini hizo zingine nimekula kula zaidi ya hiyo milioni 250. Yaani ukinipigia hata mahesabu tangia nimezaliwa mpaka sasa nimekuwa na akili na utimamu wa mwili na kila kitu. Na unavyoniona mpaka hapa sasa hivi tunafanya hii mahojiano na JRTV nyumbani kwanza anza na nini ndo tumeanza nao kipindi mpaka tunaendelea kwenda kufunga huko exclusive yetu baba la baba. Oi, ni hiyo milioni 250 ya madam ndo ilinipa mimi kichaa. Nilikunywa gongo mingi sana, niliagiza paka mtambo nikaa nafetua, yani nikutengeneza kama magongo ni hapa tu ndani mandro kwa mandro.
Mzee baba, ini lako lipo vizuri.
Kwa kweli ni liko vizuri, maana sasa kama na uwezo wa kula katoto cha nguruwe kwenye kaovena na nakabandika cha kuchemsha yenyewe, cha kuchemsha kazima na kukabanika, sinazuia ni mafuta yanakuwa mingi mwilini. Kwa hiyo nikinywa ile pombe hainizuru.
Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli na watoto wawili wa besela.
Wawili tu. Wote ni wa kike na wa kiume?
Ya, wa kike na wa kiume.
Au sio? Mungu amekubariki jinsia zote mbili.
Baba la baba.
Katika vitu vyote ambavyo wewe unavyovipenda kuvipika geto, najua wewe mjubaa, katika vitu vyote unavyopenda kupika geto, chakula chako ambacho ukipika geto unafunga hadi mlango, yani hutaki mtu hata agonge hodi mzee baba, chakula gani?
Ase napenda hiyo ugali dagaa babangu. Kwanza hiyo dagaa kama dagaa hiyo dona dagaa. Dona ni nguvu, unakuwa kama yule msukuma kule Mbariadi babangu. Akibeba hiyo magogo, akipasua hiyo mambao, dona Mbariadi. Na pia hii mambo ya dagaa, dagaa na madini chuma na baba la baba, yani unakuwa stronger stronger. Hiyo ugali dagaa ni noma.
Ugali dagaa, ugali dagaa peke yake mzee baba. Kwa
Na maziwa mgando na parachichi ni kwere kweche. Ni kama vile nimekula kama fogo.
Chips hizi hutaki mzee?
Chips ni chakula baba yangu. Chips inakufanya unakuwa na hii mangurunyi. Nani anataka chips wewe?
Hutaki chips kifua kijae nini?
Sitaki, mimi nataka dona Mbariadi baba yangu. Ni pulling nguvu. Hata migodini watu wanakula sana ugali dona. Dona ni kwere.
Unapenda kutumia kinywaji gani kikubwa sana cha kilevi?
Mimi napenda kutumia pombe kali, aina ya chakaso, aina ya nyang'au langa, aina ya mwasheri, aina ya namba 1, aina ya gongoniani, Tanzaniani, drinking piwa gongoniani, ndo kinywaji changu.
Markuba official icon ya A-Town, Chuga Chugani, mzee baba anatisha sana kwenye hip hop. Nataka leo hii mzee baba utuchanie mistari yako mikali Mitatu, yani ile mistari konki ambayo ukimpa Istokizi ana flow na biti. Nitajie mistari, nichanie sa mistari yako hiyo mikali mzee baba. Nipe hilo dude. Najua wewe uhitaji biti mzee wangu. Tupe mistari, tupe mistari, tupe mistari mzee baba.
Ikulu ya mara ra ra, aratuga ya mara ra ra ra. Jo ikulu ya mara ra ra, aratuga ya mara ra ra. Katika kubuni buni na nikabuni moto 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 kukoka moto kukoko lega.
Yes. Okay, salute kwa wadau wote ambao mliambatana na sisi since begin. Tulikuwa na mari kubwa Star Talk, tumezungumza mengi sana. Najua yamekufurahisha, mengine pia yamekuelimisha. My name is Alemo Mr. Unjut, a man from the top of Africa, mimi ni Kilimanjaro, and this is JR TV nyumbani kwanza. Ukisubscribe utakuwa umetisha zaidi. Ukibonyeza alama ya kengele na kufanyia salute. See you next time.
Put it light on me. Everybody got a town, town, town. Round this town, we hear the celebration, never say. I'm believing, I'm believing. Champagne, champagne, it is Japanese, Japanese. Put it light on me. Oh, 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 oh. All I do is win, win, no matter what. JRTV, nyumbani kwanza.